Yeah. Hope kila kitu fresh sana. Naitwa Fadhili Kmax, Fizo Mtebwa, Mr Talent TZD. Niko na Queen R, ni moja kati ya video vixen wanaofanya poa sana. Yani fresh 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 sana. Nikukumbushe tu kwamba una subscribe, una like, una share, una comment, unakuwa umepiga mwingi sana. Erasto Busman, unaweza ukamuita Erasto B nyuma ya kamera. Kama kawa.
Mengi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mambo.
Poa.
Umependeza.
Kawaida yangu.
Mbona kama hutaki kuongea?
Ndio mwisho wangu.
Au sio? Hapo umeachia sauti kabisa hadi mwisho.
Kama kawaida.
Tukiacha Queen R, watu wanakujua kama nani? Jina ambalo lilipewa na baba na mama.
Reg.
Regina nani?
Mpaka ujue.
Lazima tujue jamani.
Hapana.
Lazima watu wanaomfuatilia Regina wajue.
Regina Machozi.
Huyu anaitwa Regina Machozi na anafanya poa sana. Okay, tuanzie hapa. Hivi nini ambacho kilikufanya ukaingia kwenye hizi kazi za video vixen?
Nilipenda mwenyewe tu.
Ulitaka mwenyewe? Mbona watu wanasemaga kwamba maisha magumu nini mtaani sina kazi ndo nikaamua kuingia. Wewe kwako haiko hivyo?
Amna, sio hivyo, sio kweli.
Sio kweli.
Maisha yangu hapo laini tu, ila tu kipaji changu tu.
Kipaji chako. Na haya mambo ulianzia wapi?
Mimi hapa kempu tu.
Hapa kempu. Zaliwa hapa?
Mimi Rugufu.
Ni mtu wa Rugufu. Kwa una miaka mingapi hivi tangu umeanza kufanya hizi kazi?
Miaka mingapi? Mimi na miaka 2.5.
Uko kwenye hii kazi. Na mpaka tangu umeanza kufanya hii kazi ni faida gani ambazo umezipata?
Nyingi tu.
Nyingi. Kama zipi?
Ni siri yangu.
Au sio? Okay, tukirudi kwenye swala la msanii, ni msanii gani ambaye huwezi kabisa kufanya naye kazi?
Waga sibagui wasanii wote nafanya nao kazi.
Wote wanafanya nao kazi.
Yeah.
Na ili mtu aje akuchukue anaanzia kama shilingi ngapi hivi kwa kuchukua? Yaani mtu amchukue Queen R na brand zake.
Mimi sitoki brand sana kwa sababu bei ya makwini kama inajulikana. Uje seme laki sijui shilingi ngapi, hapo nitakuwa nadanganya kwa sababu ni kitu ambacho kipo wazi. Yaani kabisa kwa sababu tunafanya kazi 30,000 tu.
30,000.
Yeah.
Na kwa simple. Unaweza kuvaa nani zile, unavaa pensi, unavaa nini?
Kawa.
Atakavyojisikia msanii.
Yeah.
Na tukirudi kwenye upande wa wasanii, ni location gani ambayo uliwahi kuingia na ukasema mbona hii kama ina changamoto sana hivi?
Kwangu sikuona ugumu wowote.
Hujawahi kukutana na location ambayo imekupa ugumu?
Hamna.
Serious?
Wala kabisa.
Hii hapa ina changamoto?
Hamna, kawaida mbona?
Basi tukirudi kwenye upande wa wasanii wa kike, ni msanii gani wa kike ambaye unamkubali?
Kumkubali? Wanaimba au?
Wanaoimba.
Wanamkubali sana Rechopia.
Rechopia. Ni Rechopia ni mshikaji wako ni?
Hata tujuani mimi naye namkubali tu.
Unapenda alivyo. Rechopia ndio hivi. Tuanzie hapa. Ni ulikuwa unatazamaga video na ukasema du, mimi natamani kuwa kama yule dada. Ni mtu gani ambaye ulikuwa unamwangalia na ukasema natamani kuwa kama yule pale?
Ubaya wangu mimi sitamani kuwa kama mtu mwingine. Ina maana mimi sinaga mambo ya kuiga.
Una mambo ya kuiga?
Ndio.
Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Wa sita.
Wa sita. Ukiwa wangapi?
10.
10. Jamani, wengine 10 ya 10 10 10, Stafa 10, Anko G 10 na wewe 10. Du, sema mama alijitahidi, hongera sana.
Asante.
Una mpenzi?
Mimi sina.
Kwa nini una mpenzi?
Sina mpenzi, tu nimpeleke wapi?
Jamani, mbona kuna wengine wanakuwa wanapetipetiwa na wapenzi wao wanatulia na nini? Wewe hutaki hivyo?
Sitaki, nipo busy na kazi zangu.
Lakini ushe kuna nini? Ushe ku sexy?
Kawaida hiyo.
Kawaida. Na nani sasa?
Tena nikikwambia utamjua.
Lakini una mpenzi?
Hamna, nilikuwa naye ila siku hizi hatupo sawa.
Mmeachana. Kwa hiyo saizi uko single.
Kama kawa.
Jimbo liko wazi. Kwa hiyo saizi unawatangazia watu, kuna watu hapa wanakutazama. Jamani, yuko jimbo liko wazi hili hapa. Ni wewe kuja unajichukulia mzigo tu. Na nikija kwenye upande wa mziki, we ni nyimbo za msanii gani unakaa nyumbani unazisikiliza?
Wote tu waga nawasikiliza tu vizuri, wasibagui.
Ubagui. Ni video vixen gani mwenzako ambaye unamkubali sana zaidi ya wenzio?
Najikubali tu peke yangu.
Of course hapa wanafanya video madirector, tuna madirector wengi sana. Kuna Pelva, kuna Kasi, kuna Tolo, kuna Spy. Nani kati ya wanne ambao ukiendaga naye location anakuwa anakuelekeza vizuri, mama fanya hivi, mshike hivi, nani?
Wote tu waga tu wanaelekeza tu vizuri.
Na nani ambaye unamkubali kati ya hao?
Wote nakubali.
Wote unawakubali?
Yeah.
Jamani, huyu anatupiga, huyu msichana huyu anatupiga. Wewe unatupiga. Ni nguo gani unapenda kuvaa vipi? Yaani style ambayo unapenda kuvaa?
Mimi style yote waga tu navaa.
Style yote unavaa? Na mtu akija kwako akakuuliza akakwambia baby nataka nikuletee zawadi. Zawadi yake ianzie kama bei gani?
Hata jelo tu mimi nashukuru.
Hata 500.
Yeah.
Mungu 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 Mungu. Hivi ni kweli kwamba wasanii wa hapa kambini wanaroga?
Kuroga? Sina uhakika kwa sababu sijawahi kuwaona. Kitu mtu cha kuambiwa waga si hakiki sana mpaka kitu nijionee mwenyewe.
Mpaka ujionee.
Yeah.
Lakini tukiangalia kuna watu wanasema kwamba mambo ya video vixen kwamba ni uhuni na nini na nini. We nini ambacho unaongea?
Sina cha kuongea, kwani mtu akisema mimi muuni na mimi sio muuni, akiwezi kanisumbua akili yangu. Na maana namchukulia poa tu.
Na kuna wale watu ambao walisema sasa huyu msichana ameenda nyumbani kwenu yani. Ukasema wakaona mara ya kwanza wakakuona kwenye video, wakakuona kwenye kideo unacheza una nini na nini, eh? Ulivyorudi nyumbani walikuambia nini?
Kwanza mimi nitasema nyumbani kwetu hamnaga ugumu. Walinionaga safari ya kwanza chukulia tu kawaida kwa sababu nilivyoanza mwanzo niliongea na mama kweli akawa amenitoka, tumeshauriana mambo mbalimbali akawa ameniruhusu.
Akakuruhusu. Kaingia kazini.
Yeah.
Na nini ambacho unapendaga msanii azingatie wakati mko location?
Heshima tu, tunaheshimiana japokuwa hizi kazi zetu mara kushikana nini, ila tunachokiombaga tu heshima iwepo.
Hivi huoni kama mpenzi wako anaona wivu unapokuwa unacheza cheza unashikwa shikwa, au mpenzi wako pia ni msanii?
Mimi sina mpenzi.
Una mpenzi?
Mimi hata nikikaa uchi tu ni sawa.
Kweli?
Yeah.
Ulishawahi siku moja kumchiti mpenzi wako ambaye ulikuwa naye?
Nitaacha ndi kumchiti mtoto wa mama?
Kuona mnyoosha.
Namchiti vizuri.
Jamani jamani, mi simo kabisa, najitoa. Neno gani la mwisho ambalo unawaambia watu wanaoitazama Mauzo Classic TV na wanaokufuatiliaga na wanaokupendaga?
Mimi cha kuambia tu wazidi kunipenda na mimi nawapenda pia. Wazidi kunisupport kwenye kazi zangu. Ndio hivyo tu na nashukuru pia.
Oya, wewe ni Queen R, yupo kwenye location ya nyimbo ya Malvo, na huyu dada bwana ni mtu ambaye umesikia hapo, hata ukiwa na location yako unataka nini na nini namna gani vipi, atakuja yeye, anachodili nacho ni pesa tu. Hatuna la ziada katika muda huu hapa. Erasto Busman kwenye kamera, Erasto B kwenye kamera. Mimi ni Fadhili Kmax Fizo Mtebwa wa Mr Talent TZD. Tuna kizima au sio?